Kwa majina naitwa Condester Michael Sichalwe, mimi ndiye mbunge wa jimbo la Momba. Jimbo letu linapatikana ndani ya wilaya ya Momba mkoani Songwe. Nimefika kwenye mradi wa Kakozi sasa hivi ni karibia ni mara ya tatu. Ni katika kuendelea kutafiti, kujiridhisha na namna gani mwenendo wa mradi ambavyo unaendelea. Mradi huu kwenye hii halmashauri yetu ya wilaya ya Momba ni miongoni mwa miradi mikubwa kabisa ya kimkakati ambayo serikali iliidhinisha pesa nyingi ya kutosha. Hapa kuna bilioni 8.4, bilioni 8.645. Ni pesa nyingi sana. Lakini pia ni mradi ambao tunautegemea mno katika halmashauri yetu ya Momba kwa ajili ya kupandisha mapato kwa kiasi kikubwa sana. Lakini pia iko namna ya hali ya juu ambayo wananchi wa jimbo la Momba wataenda kunufaika sana na huu mradi, kwa sababu mradi huu umejengwa purposely kwa ajili ya wakulima na wafugaji. Na kama ambavyo mnafahamu, sisi wananchi wa jimbo la Momba shughuli yetu kubwa ni kilimo na ufugaji. Kwa hiyo ililengwa kabisa mahususi kwa ajili ya kwenda kuwasaidia wakazi ambao wanatokea eneo hili kwamba iende kwenda kuwasaidia. Na kama unavyoona kabisa kwamba kama ni mradi wa kimkakati umejengwa kabisa mpakani, tulikuwa tunatamani kabisa kuona iko namna ambavyo tunashirikiana vizuri kabisa na nchi ambazo tunapakana nazo kwenye halmashauri yetu. Mfano nchi ya Malawi, Zambia, Kongo, hapo tunaongelea Kongo Kinshasa, lakini hata Kongo Brazzaville, lakini pia hata nchi zingine jirani ambapo hapo tunaongelea Zimbabwe, Botswana, Angola, ikiwezekana hata South Africa. Kwamba tulitamani kuona kupitia soko hili la kimataifa, lakini liko kabisa na mpaka ambao ni kilomita 1.5 tu kufika kwenye tarmac ya Zambia, lakini ni kilomita chache sana kufika DRC pia Kongo kupitia bandari ya Kalemie. Lakini pia hata kupitia Zambia unapotaka kwenda upande mwingine wa Zambia, I mean wa Kongo, Lubumbashi. Kwa sisi tunalitegemea kwa namna tofauti sana. Changamoto gani ambazo nimezibaini pale ambapo nilipitia kukusanya maoni mengi kutoka kwa wananchi? Cha kwanza kabisa, iko shida kubwa sana ya huyu mhandisi mshauri ambaye ni Musti. Musti hakai site kama inavyotakikana. Musti alishaingia mkataba kwamba yeye ndo atakuwa msimamiaji mkubwa, namna gani yeye atatusaidia kufanya hili soko likamilike, na ameshalipwa kuanzia hatua za awali kabisa. Lakini kwa nini hakai site? Lakini kwa nini haji kusimamia ujenzi? Kwa nini hawa anafatwa-fatwa? Kwani mkataba wake unasemaje? Na kwa nini afatwe na ili hali ameshapokea pesa? Na hatuwezi kuvunja mkataba kwa ajili tena ya kumhaya mkandarasi mwingine mshauri wa kuja kutusimamia kwenye hili soko. Ameshapata pesa, ameshalipwa pesa. Kwa hiyo tunamuomba arudi hapa kuendelea kufanya kazi ambazo yeye zinamuhusu, ambazo zilimfaa, anajua yeye ni kwa kiwango gani na kwa namna gani anapaswa kuwepo Musti. Kwa hiyo unapomuuliza mkandarasi ambaye yuko kwenye halmashauri yetu, analalamika kwamba vitu vingi vinakwamishwa na Musti, kwamba kuna wakati anasubiri Musti atume mashiri shejo, anachukua karibia wiki nzima, wiki mbili anafatwa. Lakini kuna zile hatua zingine ambazo ile mkandarasi aanze kujenga, anaendelea kufanya shughuli ya waagize mafundi, Musti anazima hawa amekuja hapa, ametembelea, amewapa go ahead, lakini hafanyi. Kwa nini anakiuka mkataba ambao aliingia na halmashauri? Hayo ni makosa makubwa sana. Musti hapo alipo, anapotusikia, aje hapa kuendelea na shughuli yake ili kuhakikisha sisi soko letu hili, watu wa halmashauri ya Momba, watu wa jimbo la Momba tunalitegemea sana katika kuhakikisha mambo yetu yanaenda. Mimi sioni kwamba sijui mambo yanachelewa ni kwa kiasi gani. Mimi nahisi hapa kuna interest za watu binafsi ambao wao kwenye manunuzi, kwa sababu wana matamanio yao, wao wanataka kuona ni kwa namna gani wananufaika. Kwa ndio maana wanachelewesha chelewesha tu. Kuna kipindi mimi nimeshaikuja hapa kutembea, nikakutana na huyu msimamizi mmoja wapo wa mradi, anasema kwamba Musti alipowatumia material shejo wakaikataa. Yaani Musti yeye ndio mshauri mkuu, ndo anajua kwamba material yapi yanunuliwe na yapi yanunuliwe kwa ushauri. Lakini wao wanamrudishia, wanamwandikia wao ambavyo wanataka. Kwa mimi naona iko maslahi ya watu binafsi hapo ambao wao wanayaweka, wanafanya kwamba mradi unachelewa kwenda. Mimi namuomba mkurugenzi wa halmashauri, yeye kwa nafasi yake, kwa sababu kitengo cha manunuzi kiko chini yake, aende akaongee na wale watu. Lakini pia nimepanga tufanye kikao pamoja na mkurugenzi, pamoja na vyombo vingine, lakini pamoja na ofisi ya watu wa manunuzi, hiyo PMU, waje tujadiliane kwa nini anampangia Musti majukumu yake.